Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na natumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri kwelikweli. Moja kati ya taarifa ambayo iliweza kusambaa sana mtandaoni na sisi tukaiweka hapa kuhusiana na bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo JR kuingia kwenye viwango vya mkanda wa dunia wa WBO. Yes, Hassan Mwakinyo ni mmoja kati ya mabondia ambao kutoka ndani ya taifa la Tanzania amefanikiwa kuingia kwenye 15 bora ya mabondia ambao wana viwango vya kuchezea mkanda wa dunia wa WBO. Yeye Hassan Mwakinyo ameingia kwenye uzani wa middleweight kilogramu 72. Hassan Mwakinyo tunafahamu ameingia kwenye nafasi hii baada ya kutoa ubingwa wa WBO Africa, World Boxing Organization Africa kwenye middleweight kilogramu 72, mkanda ambao aliupata tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2024 visiwani Zanzibar katika ukumbi wa Amaan Complex. Sasa baada ya kuingia kwenye hii orodha ya mabondia 15 bora kwenye WBO, Hassan Mwakinyo amepewa kazi na mashabiki zake kuhakikisha anauleta ubingwa wa dunia wa WBO ndani ya taifa la Tanzania kabla hajastaafu mchezo wa masumbwi. Na hii amepewa baada ya kupata nafasi ya kushika nafasi ya 15. Nikisoma ujumbe wa moja kati ya wadau wa mchezo wa masumbwi ambao ameandika baada ya Hassan Mwakinyo kuweza kushika nafasi ya 15, yeye kwa upande wake anaandika, anasema huu ni mwendelezo mzuri sana wa kutengeneza njia ya kwenda kwenye mbio za kinyang'anyiro cha ubingwa wa dunia wa WBO kupitia uzani huu wa super middle kilogramu 72, kwani ni moja kati ya ndoto yetu kwa wanamasumbwi hapa nchini kushuhudia mikanda mikubwa ya dunia ikitua ndani ya ardhi ya Tanzania, jambo ambalo halijawahi kutokea tangu Tanzania ipate uhuru. Yes, Hassan Mwakinyo hongera sana, tunazidi kukuombea uendelee kufanya vizuri na tunategemea mkanda wa WBO muda sio mrefu kutua Tanzania kutoka kwako. Kopa Dura akawa ameweza kuandika ujumbe kama huu. Mimi kwa upande wangu namuamini sana Hassan Mwakinyo, njia zake anazopita. Endapo mabondia wengi wangetaka kujua huyu mwamba anavyopita, basi nadhani tungekuwa na mabondia wengi machampion ndani ya taifa la Tanzania. Hassan Mwakinyo ana mbinu nyingi sana za kuweza kufanikiwa kwenye mchezo wa masumbwi tofauti na watu wengine. Wanasahau kwamba sio tu kutumia nguvu, bali inatakiwa utumie akili kama ambavyo anatumia Hassan Mwakinyo. Imagine kwa muda mrefu Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, leo hii amepanda kwenye mapambano mawili tu, amekuwa bingwa wa WBO Africa. Je, akicheza michezo mitatu mbele itakuwaje? Huyu mwamba namuamini sana kwa idea zake na target zake. Mimi naamini huyu atatuletea ubingwa wa dunia hapa Tanzania. Kama hamuamini, naomba muhifadhi hiki ambacho nakizungumza, mtakuja kuniambia baadaye. Sawa. Hongera sana champion, wako wengi sana wanao kusema kwa ubaya, mimi naamini hawataki kujifunza, lakini wangekuwa tayari kujifunza leo hii tungekuwa tunazungumza na machampion wengi sana. Na mimi niwaambie tu, Hassan Mwakinyo huyu huyu ndio ambaye atatutoa kimasomaso kwenye kuleta taji kubwa. Ametoa kimasomaso kwenye kutengeneza uongozi na sasa tunamwona anavyopepea hasa hasa kwenye mikanda mikubwa. Hongera sana ndugu yangu Hassan Mwakinyo kwa kuipaisha na kuitangaza Tanzania katika medani za ngumi. Wanaokupiga vita wajue wanaipiga vita Tanzania, na hivyo watalaumiwa na Watanzania wote. Wewe ni champion na Tanzania inajua na wanajua uwezo wako. Acha waendelee na viburi vyao, lakini iko siku watajua kwamba wewe ni mtu wa maana. Sawa, comment zimekuwa nyingi za pongezi kwa Hassan Mwakinyo kuweza kuingia kwenye orodha ya mabondia bora ambao wana uwezo wa kuchezea ubingwa wa WBO kwenye division ya middleweight kilogramu 72. Hassan Mwakinyo tunafahamu ana kibarua cha kutetea taji lake tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu 2024, na tayari mwamba yuko msituni kwa ajili ya maandalizi kuelekea kwenye hili pambano. Japo hapa katikati tulikuwa tumesikia taarifa nyingi kuhusiana na mapambano kadhaa ambayo yanamhusisha Hassan Mwakinyo. La kwanza lilikuwa dhidi ya Twaha Kasim Kiduku ambalo liliweza kuingia mitini. La pili tukawa tumeona akipewa opato Asmahel Welem, bondia kutoka Afrika Kusini, kama angepata nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo. Lakini yote haya tunasubiri kuona nini ambacho kitajitokeza kwa Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye hili pambano. Mpinzani wa Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye utetezi wa taji lake tayari ameshafahamika, ni bondia kutoka pale nchini Nigeria, na huyo si mwingine bali ni Rashid Aldayom, bondia mwenye umri wa miaka 22.
ambaye ana rekodi ya kutokupoteza pambano hata moja. Yes, tarehe 27 mwezi wa 4 ana kibarua nchini Tanzania dhidi ya Hassan Mwakinyo. Mambo ni moto kwelikweli. Sawa, wadau wengi wameweza kutoa maoni ya kumwamini kwamba Hassan Mwakinyo atakuwa miongoni mwa mabondia wa kwanza kuleta taji kubwa la dunia ndani ya taifa la Tanzania, hususan WBO, kitu ambacho mashabiki na wadau mbalimbali hawajampa mtu mwingine zaidi ya Hassan Mwakinyo. Wewe kwa upande wako unaamini kwamba Hassan Mwakinyo anaweza kaleta taji la dunia ndani ya taifa la Tanzania, au karata hiyo unampa nani? Kwa sababu kwa sasa tunafahamu kwenye orodha ya mabondia ambao wanaweza wakachallenge ubingwa wa dunia kwenye division mbalimbali, tumemwona pia Fadhili Majiha kwenye Super Bantam kilogramu 55, yeye pia ameingia kwenye orodha mabondia bora ambao wanaweza wakachezea ubingwa wa dunia wa WBC kwenye Super Bantam, na Hassan Mwakinyo naye ameingia kwenye orodha ya WBO kwenye middleweight kuchezea ubingwa wa dunia. Kati ya hawa wawili nani nadhani atakuwa wa kwanza kuweza kuleta taji kubwa la dunia ndani ya ardhi ya Tanzania? Lakini pia kama unaona kuna mwingine nje ya hawa anaweza kuleta hilo taji, tuambiane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.